Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na timu Hamisa Mobetto kupitia peji ya Mtumbua Majipu wameweza bwana pia na wao kuposti hii video ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto siku ya jana walipokuwa wakiingia kuangalia mechi ambayo ilikuwa ikipigwa kati ya Wydad na Sevilla. Ambako bwana Aziz Ki hakupangwa kucheza kwa sababu bado yuko kwenye mazoezi, lakini pia hajapata experience na wachezaji wenzake, hajawazoea mazingira na vitu kama hivyo. Kwa hivyo Aziz Ki atacheza mechi ijayo. Lakini siku ya jana hakucheza, so aliingia uwanjani kuangalia pia mechi ilivyokuwa ikipigwa Hamisa Mobetto na Aziz Ki pia. Na hapa Mtumbua Majipu amekuja na kuandika kwamba Hamisa sio level za hapa, anarushwa live kwenye channel ya TV za huko Morocco. Wengine tu hata Bash TV hamjawahi hojiwa, alafu mnamchamba. Anasema mimi na home girls wangu levels baby, levels baby, nyota ing'ae, nyota ing'ae ng'ae. So huyu hapa anasema kwamba Hamisa anarushwa huko kwenye TV ya Morocco, wakati wengine hata kwenye Bash TV hawajapata nafasi ya kuhojiwa. Huyu akasema kwamba Bash TV kote huko hata TBC kuonekana ni kipengele. Huyu akaja akasema kina Esma Platnumz walikuwa wanamnanga sahihi, wako wana lea wanaume vina kazi ya kuchezeshwa challenge TikTok. Huyu akaja akasema ila kweli da Mungu ni kiboko aisee. Huyu akaja akasema tena acha kabisa, kwa sababu kwamba ukimpiga chura teke umemuongezea mwendo, kwa sababu kwamba wako wapi walikuwa wanasema Aziz Ki kamuorea engineer. Huyu akaja akasema mimi hii nilicheka nikamuuliza aliyeposti ile issue, nikamuuliza so na machozi alilia kwa niaba ya kiongozi Bongo bwana. So huyu hapa anasema kwamba alimuuliza aliyeposti kwamba so Aziz Ki pia alilia machozi alipokuwa akifunga ndoa na Hamisa, yote ni kwa niaba ya kiongozi. Akasema kwamba binadamu hatari, watu wana ujinga sana ise. Huyo mtu akakubali kushikiwa kiuno mke wake kweli. Huyu akaja akasema kwamba hapo amekutana watu wawili wenye karama zao, mwenye bahati na mwenye nyota. Mambo ni hivi, fanya masiara nini, kutoka kwenye milioni 30 mpaka kwenye milioni 100, we uogopi? Huyu akaja akasema hiyo milioni 100 jamani, kama masihara hivi, mimi na otaota. Huyu akaja akasema watesi wanasonya huko ndani ya vibarakoa. Huyu akaja akasema kwamba nilivaa leo barakoa ise. Kwa sababu kwamba hii ndio raha ya kuwa professional football player na ukawa na mke anayetazamika. Huyu akaja akasema kwamba wale ataishia kucheza Dondo Cup kiko wapi? Wacha watu waibike. Kuna anasema kitu napenda kwa Aziz Ki ni anampenda sana Hamisa. Yani iko hivyo. Anasema kwamba yani hajifichi kabisa. Ukimtazama wajua tu kwamba shemeji ka fall in love. Kwa sababu kwamba furaha yangu haina kifani, hiyo inaitwa wastara haumbuki wapi Rushaina. Huyu akaja akasema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Hamisa anatuonyesha jinsi gani ukiwa na subira unavokula mema ya nchi. Huyu akasema kwamba beautiful wife Hamisa anafanana sana na Wajapani. Dada wa watu aliachwa, aliitwa mchawi, sasa hivi sijui watamuita nani kama rahisi wa karogeni na nyie. Mungu akisema ndiyo jamani, hakuna mtu akupinga. Haijalishi upo mavumbini kiasi gani, ndiyo Mungu ikifika kwamba ndiyo ya Mungu ikifika lazima ufurahie. Anasema ni wakati wako Hamisa, enjoy mama. So hawa ni mashabiki.